Ibada. Katika Qur'ani kule kuna sura inaitwa Surati Nisa, na sura ile tunapooana tunasomewa Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wa khalaqa minha wa batha minhuma kathiran wattaqullaha alladhi bihi wal ard inna Allaha kana an-nisaa. Tafsiri yake ni nini? Mungu kaanza kusema mcheni Mungu. Ya ayuha nasu taku rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin, aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja, Adam. Lakini kupitia nafsi hiyo khalaqa minha wabatha minhuma rijala, tukawa wengi wanawake. Tafsiri yake ni nini? Ndoa ni bond, ni mfungamano. Unapooana na mwenzio mnakuwa mwili mmoja. Ndio maana hata tukiozeshana inasoma sura hiyo, kwa maana mnaingia eneo jipya mnalokutana, mtakuwa mwili mmoja. Usifikirie katika maisha yako ya ndoa yatakuwa mepesi kama hutakuwa na maelewano na mwenzio kwenye ndoa. Ukiwa wewe mtu wa migogoro, hakikisha hiyo ndoa yako mtapata mikosi mingi. Mara watoto wenu wamedhalilishwa, Mungu awahifadhi. Mara unasaka kazi, una kidigiri chako mpaka leo hujakipata, kumbe kutofahamiana vizuri na mumeo. Fahamiana vizuri mumeo, fahamiana vizuri, mtagundua baada ya ndoa tu riziki zenu zinafunguka kwa wepesi. Matatizo mengi, kwa kumalizia, yanayotokezea katika jamii ni kwa sababu ya watu kuachana achana ovyo, ubakaji, watoto wanatupiga mapanga huko mitaani, masuala ya udhalilishaji na masuala ya wizi na masuala mengine mabaya mabaya, chanzo chake ni huku. Chagueneni vizuri. Kama mtu kuna vijitabia anahisi vibaya, abadilike, hakikishe mnaanzisha maisha mazuri kabisa. Niko tayari mimi kuwa mento wenu pale ambapo mtu atakapopata changamoto na mwenziwe, kwa ushauri na saha na mambo mengine mengine. Nitatoa mama, usiwe na wasiwasi wote, nitajitahidi sana, lakini nawasisitiza msiache kusikiliza kipindi changu cha redio kila Jumamosi saa 2:15. Leo nilifanya mada si ya ndoa, mada ya vipaji, vipi mtu atagundua kipaji chake. Kwa hiyo nanyi sikilizeni, mtajifunza vitu vingi. Jumamosi inokuja mtafanya mada tofauti kati ya mwanamke na mwanamume, na vipi tofauti hiyo inaweza kuibua migogoro kwenye ndoa. Wa ila huna wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.